William Samoei Ruto I think ni president, lakini William Samoei Ruto vitu zenye anafanya mimi kama mimi mwananchi, mimi peke yangu mtu wa one term, zinanichukisha. Hizi safari zote zenye William Samoei Ruto ana nini, anatembea, hizi safari zote zenye anatembea anatumia private jet akienda nje. Hizo ni pesa zenye angekaa chini afikirie hii pesa naweza fanyia nini kwa wananchi wa kawaida. Lakini William Samoei Ruto amekuwa tourist. William Samoei Ruto amekuwa tourist. Amekuwa juzi hapa nini South Africa. Leo tunasikia ati kuna ndege amepanda ati anaenda country ngapi? Country tatu. Kuna Belgium, sijui na Brazil, sijui na anaenda. Hiyo ni pesa gani yenye anatumia? Sasa maneno ya Ebola imeleta William Samoei Ruto akuwe mtu wa kutembea. Kama wewe ni president, uko sure wewe ni president, wacha kuzunguka vile unazunguka vile unazunguka vile unazunguka hivyo. Wewe ni president, inafaa ukae. Uhuru amekaa miaka ngapi? Miaka 10. Pesa yenye ametumia akiwa na traffic na yenye Ruto ametumia, yenye Ruto ametumia ni more than yenye Uhuru alitumia kwa miaka 10. Na wewe ni president, advisor wako ni nani huyo mwenye anakupatianga ushauri kama hiyo? Mimi nilijuzi nimeambia wabunge hii kitu ya kutuimbia ati impeachment ya William Samoei Ruto. William Samoei Ruto hata mfanye tufanye hata mkuwe hata honga mabunge na mwishowe hiyo impeachment yenye mnasema haita hii watu. Amekuwa hapa South Africa, amekuwa tu hapa South Africa na bibi yake William nani Rachel mwenye anasema ni mama wa kanisa, mama kanisa mwenye aliombea mwanamke kule Bungoma akazaa matwins, wameenda naye South Africa. Kitu yenye ilimpeleka South Africa si kitu ingine ya maana, ni kitu ya Ebola. Ndio kwa sababu aliyekoliwa na wanini wa South Africa. William Samoei Ruto, we kaa nchi yako, hata shida yote ikitokelezea, we kaa kwa nchi yako. Lakini shida ati ukijua kitu inakuja hapa mbele unatoroka, ukijua maandamano inakuja unatoroka. Na wewe ni president, badala ukae kwa nchi yako usikize wananchi wanasema nini. Mbona Moi hakuwahi toroka? Na Moi ndiye alikuwa hatari. Mbona hakuwahi toroka? Kibaki anaapishwa hapa, watu wanauliwa, lakini anaapishwa, hakuwahi toroka. We kila kitu ikifanyika unatoroka, kila kitu ikifanyika unatoroka, badala ya kusikiza wananchi wanasema nini. Ni biashara gani unafanya na wananchi? Museveni tunamchukia, kumbe ako na akili. Samia tunamchukia na kumbe ako na akili. Sasa sisi president wetu mwenye tulikuwa tunafikiria ukiingia utakuja kutukomboa sisi kama wananchi, badala ya kutukomboa wewe umeshakuwa mtu wa kutembea, umekuwa mtu wa kutembea. Ni hizo pesa zenye unatumia kutembea, hizo pesa ungekaa chini ufikirie wale wa Kenya wenye wako chini naweza wasaidia hivi na hivi, sasa ingekuwa uko mbali. Lakini wewe sasa umekuwa president, uko sasa ni merry go round. Nikitoka hii nchi nakimbia hii nchi, nikitoka hii nakimbia hii, nikikimbia hii natoka hii, nikitoa pesa hapa narudisha hapa, nikirudisha hapa natoa napeleka hapa. Alafu napata mafala wanatuambia ati wako two term. Two term. Sisi watu wa two term. Manifesto za William Samoei Ruto za kutembea nje, si manifesto za Kujenga nchi. Za William Samoei Ruto ni za kunini? Za kumaliza nchi. Mimi nasema kama mtu wa one term, na mimi nasema kama mwananchi wa kawaida. William Samoei Ruto anakimbia hii Kenya akijua vizuri kuna finance bill yenye mwenyewe anajua vizuri inaenda kupita na italeta shida. Ndio kwa sababu unaona kila saa ako kwa safari, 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 anajitoa kwa hiyo nini mtego. Sisi wajinga bwana. Usifikiri unatoroka hivi ati utatoroka utaishi maisha yako yote kwa ndege kwa hewa. Siku moja panda hiyo ndege ilipukie na huko juu. Na huyo bibi yako mwenye anajifanya muombaji, ati Pastor Rachel, wafuasi wa kina Mackenzie. Mimi narudia nikisema William Samoei Ruto, we kitu umetuletea hii Kenya, faida yenye umetuletea hii Kenya yenye tujaiona hata enzi za Moi, we umetuletea faida ya mateso, laana na njaa mingi na kuangusha makampuni. Kuna watu walikuwa wanafanya kwa makampuni kubwa kubwa, saa hii wako hapa wanahangaika juu yako. Ati unaenda kututafutia investor wa Ebola. Ebola, sisi tuko na haja na Ebola? Unatafutia investor wa Ebola ya nini? Quarantine unatafutia ma investor walete madawa ya nini? Hizo madawa wewe ungechukua peleka kule nini? Peleka kule ni Kongo, huko Kongo ndio wanagonjeka. So hizo safari zako zenye unapanda ndege kila siku na pesa za Wakenya, sisi tunakwambia William Samoei Ruto, unaenda kuumia. Wewe ndio utakuja kuumia. Ile machozi yenye unaona watu wanalia juu yako, utakuja kuilipia. Mtu alikuwa na kazi mzuri, saa hii hana kazi. Pesa alishakatwa pesa, Ruto anatumia kupanda ndege. Watoto wake ndio wale wametengeneza ma estate kule Rongai. Charlene na hana bwana, pesa anatoa wapi? Unasikia ati babake alimpatia 500 million. 500 billion. Mtoto wake anapatiwa 1.2 trillion, anazitumia kununua manganya. Halafu Mkenya mwenye anataka, Mkenya mwenye alipigania hii, hata kama wazazi wao walipigania, hakuna kitu yenye Ruto anaona. Hizi safari za William Samoei Ruto zinaleta matunda gani hii nchi yetu ya Kenya? Watu wa tutam watuambie. Hizi safari za William Samoei Ruto kila siku zinaleta nini hii nchi yetu ya Kenya? Mtuambie. Kama hizi safari zinaleta Ebola, sisi hatuna shida. Hiyo Ebola, sisi hatuna shida. Lakini William Samoei Ruto kama anatoka anaenda nje, anapanda ndege kila siku usiku na mchana, halali kwa nyumba, hana time ya kulala na bibi yake ampige masaji. Sasa wamekuwa wote ni kutoka. Sasa huyu William Samoei Ruto, sasa msifikirie kuna mkoloni mwingine tofauti na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ni mkoloni mwingine mbaya. Dawa ya William Samoei Ruto, mimi nasema hizi safari anaendanga, hizi gari zinatoka hapa State House, zinapanda, zinaenda expressway, siku moja zipiringike tu, zipiringike tu. Hizo ni pesa zenyu za Wakenya zinatumika vibaya hivyo. Watu wa tutam hawaoni, wao wanaona wako sawa. Na juu wako sawa, ukiwaangalia vizuri wao, wengi wao wanakuanga wenda wazimu, hawajielewi. Wengi wa watu wa tutam ni wenda wazimu, hawajielewi. Ndio kwa sababu hata ukiona Ruto ameenda nje, amefanya nini, ametumia pesa, hata amepanda ndege ya 2 million, inatumia 2 hours, wao wanacheka juu mwenda wazimu ni mtu tu mwenye amechanganyikiwa. Watu wa tutam ni wenda wazimu.
Wende wazimu ajielewi, wende wazimu, watu wa tutamu ni wazimu, hawana akili, akili ilishapotea. Kitu wamebaki tu nayo ni shetani awaongoze tu, wakifuata shetani mwenzao. Asanteni.